Naam, karibu na moja kwa moja katika kikao cha BI MSAFWARI, na tumekuwa na mgeni Miriam Migomba kwa takriban majuma matatu kusaidia kuziweka sawa familia. Na leo tuangalie kwamba je, ni ukweli kwamba wanawake ambao wanajikita sana katika masuala ya upambe na urembo ndio ambao wamezembea kwa 100% katika ndoa zao. Zungumza nasi, tutapitia baadhi ya maoni yaliyotumwa katika mtandao wa kijamii, lakini kwanza nafikiri tuanze moja kwa moja naye BI MSAFWARI ili utuambie BI MSAFWARI kwamba ni ukweli kwamba wanawake ambao wamejikita katika upambe na urembo kidogo bure kazi katika ndoa.
Mwanangu, natumaini nyote hamjambo. Kwanza kabisa ningependa kusema kweli kila jambo laambiwa liwe la kiasi, hata kama ni kule kujipamba kuwe kwa kiasi, lakini kujipamba kukienda kukizidi sana kunakuwa si vizuri.
Hatujambo.
Kuna upambo mmoja ambao mimi hunishinda kabisa kuelewa, kwamba kwa mfano mwanamke umeolewa na kucha ni ndefu, kucha ndefu. Sasa kwa mfano hizi kucha ndefu utaingia jikoni. Manake nasema mwanamke unapoolewa mpaka uingie jikoni umtengenezee mume wako chakula. Sasa kama mpaka uingie jikoni umtengenezee mume chakula, hizo kucha kuna kukanda unga, kuna kukata kama ni hizi tomato, labda mtu ataka kutengeneza mboga, utakuta kwamba kujipamba kwingine kwa aina hiyo, unakuta kwamba hayo mapambo huyaoni maana yake. Lakini tutasema kwamba nimesema tujipambe, lakini kujipamba kuwe kwa kiasi. Kuna mfano tu mmoja nitatoa. Mwanamke alikuwa ameolewa kujipamba sana, wakawa ni learned friends, ye na mume wake wakatoka wakaenda reserve. Walipofika pale reserve, yule mwanamke atatoka asubuhi aketi nje atengeza kucha. Yule bwana baba mwenye yule baba mume wake sasa akitaka kutoka atatoka na mamake na house girl, wanakwenda shambani, watafute kama ni mihogo, watafute kama ni mboga walete. Wakija wakifika pale, mwanadada yuko na gazeti, wasoma gazeti lake. Msichana wa kazi aingie jikoni na yule mama apike chakula atoe mama ale, hata vile vyombo kuondosha pale mezani. Sasa yule mother in law akawa anastaajabu, jamani, huyu mwanamke aliolewa hata hakuna siku anaonyesha kama ambaye ni mwanamke nyumbani, ama amwandalie mume wake ama aandae chakula hapa nyumbani. Sasa yule msichana wa kazi ndo alikuwa kama ni kama mke aliolewa. Sasa kwa sababu ya kwamba wakienda kama ni shambani wako pamoja na yule msichana na yule baba, yule baba akaanza kugeuza mawazo, akaona kumbe huyu mke nilioa ni kichwa, yani ni akili, yani ni kazi. Lakini anahitaji mke yule ambaye anamuona anashughulika zile shughuli za nyumbani. Ningependa kuambia wale wanaojipamba sana, hata ukijipamba sana, jipambe, anzia basi na nyumbani kwako, kama ni chumbani, jikoni, lakini hakikisha kwamba zile kazi za nyumbani usiziache. Sasa hapo hapo yule msichana ilibidi aolewe na yule bwana ili apate mke yule ambaye anaona anamshughulikia. Kwa hivyo tuangalie wakati mwingine, huwezi kuwa labda umetoka umeenda live na mke wako, alafu mke aketi, mama mtu mzima ndio wakanda unga ampikie na mke amekaa, kwa sababu ya kwamba kucha zake zitaharibika, ama akishika makaa akiweka jiko makaa pia kucha zake zitashika uchafu, labda apatiwe gloves ndio aweke jiko makaa. Hivi sivyo. Na kila wakati ninawaambia ni kwamba kuna leo na kesho. Kila jambo nalolifanya elewa kwamba kuna leo na kesho. Sisemi mambo ya kesho sana, lakini mimi nazungumza kwamba kuna ile kwamba mtu labda umeenda reserve. Sijui reserve zingine ziko tofauti na ile ya kwetu mimi ninapokwenda. Maana kule ninapokwenda mimi nitatamani kukata kata kuni niingie nipike na kuni, hata nafikiri Lulu ashaona kabisa. Napika kwa kuni kabisa ndio nione kama chakula kimekuwa sawa. Na majiko yako ndani, lakini nitatoka tu jiko langu nione kwamba napika vile na kuni, kama chakula ni kingi, nataka kupika chakula kingi nitapika na kuni. Lakini kama ni hizo kucha ndefu kweli utajumuika, na kama ni mamake mume utengeneze vitu. Kwa hivyo nasema kama huku kujipamba kukipita sana kutaharibu maneno, kuwe kwa kiasi.
Na ay, ah.
Hata kama ni marashi pia marashi yawe ya kiasi.
Aya, shukran BI MSAFWARI. Labda nimuulize Bi Mariam, kila siku mkitoa labda mkitoa advice kwa kina dada, kina mama, mnawaambia kwamba sharti ni lazima ujirembeshe, urembeke ndo kina Rashid waweze kuwapenda, mkae smart. Lakini leo inakuwaje kwamba wale ambao wanaojirembesha wanaitwa wazembe?
Kwanza mimi nafikiri kwamba kujiremba na kuwa mrembo ni vitu viwili tofauti, huwezi kuvishirikisha katika ndoa. Yaani kumwambia mtu ni mzembe. Na mimi nazungumzia uzembe ni hulka ya mtu yeye mwenyewe toka alikotokea kwa mpaka anapoingia, aelewi kwamba kinachompeleka mle ndani yeye anastahili asimame wapi katika familia na kuiangalia familia. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu inawezekana kuna mtu mwingine ukamuona hana urembo hata kidogo na ukamuona hana mapambo hata kidogo, lakini hebu iangalie nyumba yake, ukaikuta nyumba yake inawezekana ikawa ni chafu, Na vile vile hajui aitunze nyumba yake vipi, aitunze familia yake vipi. Yaani namaanisha familia ni mume, namaanisha familia ni watoto, namaanisha familia ni nyumba. Lakini huyo huyo mwanamke ambaye leo hii ana mapambo, inawezekana kule alikotoka anaambiwa kabisa mwanamke hustahili kuwa mchafu. Lakini kabla hajaingia katika ndoa, wakati yupo na mume wake, anatambua na kujua mume wake anapenda manukato gani, kwamba kuna wanaume wako wazi, anakwambia manukato fulani mimi siyapendi, ama mimi kitu fulani sikipendi, kabla hajakuingiza katika ndoa. Kwa hiyo unapoingia katika ndoa unazingatia manukato, unazingatia urembo, unazingatia mapambo. Kwa maana hiyo kuna mwingine ana mapambo ya hina, kuna mwingine ana mapambo ya makeup, anajua saizi mumewe anarudi. Lakini huyo huyo ambaye mwenye makeup, mwenye lipstick, mwenye wanja, anahakikisha nyumba yake inanukia na nyumba yake iko safi, na mwisho wa siku hata yule mume akiangalia nyumba, akimwangalia yeye, anaona ni kitu hiki kimoja mpaka sufuria. Lakini tukirejea kwa wanawake ambao leo hii anasema mimi ni mrembo, ile ni dhana kwa baadhi ya wanaume imepelekea mwanamke mrembo hafai kuolewa, mwanamke mrembo hawezi kuiangalia nyumba, mwanamke mrembo atakuja kuwa mzembe. Lakini kumbe hivi vitu vinaenda na hulka ya mtu, kwa sababu asema mimi ni mrembo, ukiniacha mimi ni mrembo, mimi najipamba, ukiniacha wewe mwingine atakuja. Ama la, kuna mtu anamwambia mwanaume anakunyanyasa, anakusumbua, toka nenda, we mrembo bado unang'ang'ania nini? We bado ukijipamba unapendeza unang'ang'ania nini? Kwa hiyo hii ni dhana baadhi ya wanaume wameichukua kwamba mwanamke mrembo na mwanamke anayejipamba lazima awe mzembe kwenye ndoa. Hiki kitu mimi nakikataa.
Na mnaweza kuwa ni unachokizungumzia Miriam, kwa kweli nitakipeleka kwa BI MSAFWARI, kwa sababu pia wanawake mtawapa kwa mtaweka katika njia panda, kwa sababu nafikiri mwisho wa kuisha ni jinsi ambavyo unaishi naye pale ndani. Kuna mmoja ametuma maoni akasema ajipambe hata masaa 24 kama ananifanyia mimi na anafanya majukumu yake hakuna tatizo, lakini kama atakuwa anajipamba kufanyia wengine ndio kuna kesi. Kwa hiyo nafikiri wajipambe, wajipambe, lakini wasisahau majukumu yao, ndio kitu cha maana BI MSAFWARI, ama ni wasijipambe kupitiliza kabisa.
Nasema kabisa kujipamba ni sawa, maanake kule kujiachilia pia nyumbani utatisha mwanamke kama umejiachilia. Lazima ujipambe, lakini jipambe na ujue majukumu yako pale nyumbani. Unajua ile kitu cha kusema kwamba ushapata kama ni dada wa kazi, sasa unasema kwamba yule ndio kila kitu, kwa kweli kabisa haifai. Mambo mengi ya wanaume hutaka kufanyiwa na wake zao. Hapo ndio maana nasema kwamba kama ni kujipamba lazima mtu atajipamba, lakini nasema kwamba ukijipamba kuwe kwa kiasi. Hata marashi pia, kama kwa mfano hapa Mombasa siku hizi mara kuonyesha, mara ni joto, utaanza kujipaka yale marashi makali, si utaanza kuumiza watu. Lazima uangalie kile kitu ambacho unajua kwamba ni cha kiasi. Kwa hivyo nasema kwamba mimi kujipamba naona kwamba ni sawa, lakini kuwe kwa kiasi. Maanake kuna mabwana wengine pia ukataza mtu hata kupaka poda, waambia usipake poda, usipake hiki, alafu tena utakuta kwamba akienda nje yule ambaye amepaka ndio anapendezewa. Nasema kuwe kwa kiasi, mtu asijiachilie mpaka ukija ukiambiwa huyu ni miaka 50 ama miaka 40 anaonekana kama mwanamke wa 80 years. Lazima mtu ajaribu kujiangalia kwamba asiye akawa kama amekataliwa kwa sababu ya kujiachilia.
BI MSAFWARI.
Kujiachilia ni kubaya, kujipamba lakini kwa kiasi.
Lakini pia Lulu, labda samahani kukatiza, kuna swala moja ambalo kwa kweli, kuna wakati mwingine kuna mwanamke ama mke anapendeza, uko naye nje watu wakasema mke wako anapendeza, lakini wewe umeshtuka kama wale wengine walivyoshtuka, maana wewe unamuona hiyo mara ya kwanza. Wengine unachukua sifa lakini unajikaza kwenye nafsi, sema kwamba hata mimi na hichi ambacho mnakiona nakiona leo baada ya kipindi kirefu sana. Ni kwa nini kwamba wanawake wengi yani utengeza ulinda heshima ya mabwana zao na wakapendeza, lakini kama kuna shughuli mahali fulani, mbona usifanye kama tabia siku moja akitoka kazini
Na hapo Rashid, hapo tulifundishwa na Sheikh. Alitufundisha mpaka leo nilipata funzo, nikamwambia kwa kweli mimi pia kwamba ninasoma. Alisema kwamba si kwamba ujipambe wakati unatoka, watakana ujipambe kuanzia tu saa za mchana manyumbani, uwe kwamba unajipambia mume wako. Mimi kina mama wale ambao huwa na wafundisha huwaambia kwamba ikiwa wewe ni housewife na bwana wajua toka kazini kama saa kadhaa, wakati akitoka basi hata kama ni mtoto mgeuze, kama ni pampa we mwenyewe oga, mume akute msafi. Si kwamba lile dera alilokuacha nalo ndani ya nyumba ndilo hilo hilo unashinda nalo Mpaka aingie, lazima ujitengeze tengeze, ukijua saa zake ziko karibu, maanake hata ukimpa mtoto ambebe, kama umembadilisha asije kapaka yule bwana mikojo. Kwa hivyo ni lazima uhakikishe wakati bwana yuko karibu ndio wakati ambapo uko smart na mtoto pia umemtengeza.
Lakini BI MSAFWARI, ukiona wale kina mama ambao wanajitengeza wakati kuna shughuli, huwa kuna kazi kubwa sana imepita. Maanake utakuta kwamba bwana huyo labda hatoi kitu chochote, labda upande wa vipodozi, lakini nimeweza kujiungaunga nikajua mwezi fulani kuna shughuli fulani, basi na mimi pia nitokelezee.
Mbona ujiungeunge na shughuli, usijiungeunge na hapa ndani ya nyumba?
Ah, really?
Lakini nani, unajua Lulu, mwanamke hutumia akili za kuzaliwa. Ikiwa unaona kwamba yule mume hakuletei vile vitu, si kwamba kila kitu wewe uwe unaulizia kitu fulani. Waweza kufanya tu budget wewe mwenyewe hapo hapo, kama ni mboga ukaungaunga vizuri, ukazigawanya, ukasema hizi nitakula mchana na jioni, ukapata vitu vyako vya kujitengeneza pale pole pole. Unajua kuna tabia ambayo utasikia mtu akisema ati bwana huyu hata hajawahi kununulia nguo. Tumia akili wakati unapopanga budget, kama umenunua chakula, kama kuna kitu kimebaki, waweza ukafanya jambo, si kwamba lile jambo mume hawezi kukufanyia. Lakini nasema kwamba mimi funzo nililopewa ni kwamba kujipamba ni kila wakati, na kujipamba wajipambia mume wako, hujipambii mtu yoyote. Kwa hivyo ni lazima mtu ajitengeneze kwa sababu ya mume wake. Mtu kama mimi najitengeneza kwa raha yangu mwenyewe, lakini walioko na waume zao wajipambe kwa ajili ya waume zao.
Sijui Bi Mariam kama unakubaliana na BI MSAFWARI kwamba watu wapambie waume zao na wala sio umati.
Mimi kwanza, Lulu, nampenda mwanamke ambaye anayejithamini mwili wake muda wote. Unajua kwa nini nasema anajithamini mwili wake muda wote? Uwe umeolewa, uwe hujaolewa. Lakini nikimzungumzia kwa aliyeolewa, inabidi muda wote awe msafi na muda wote awe amependeza, kwa sababu awe ana uwezo wa kumshawishi mume wake. Mume wake anapita, anaonana na watu wengi. Leo akirejea nyumbani anakukuta mke wake una dera ama una kanga, lakini pia kumvutia kwa ngozi. Unajua usafi wa mwanamke unaanza kwenye ngozi yake yeye mwenyewe. Ukimwangalia mwanaume mwenyewe anaanza kuvutiwa na ngozi yako. Ukija kuangalia hata kama umeweka dera ambalo ni baya, lakini tayari ule muonekano wako wa ngozi, muonekano wako wa uso unakuwa uko mzuri. Tukiachilia hiyo, ukirejea kwenye muonekano wako wa macho, unajua unaweza ukapaka wanja tu peke yake tayari ukaonekana nadhifu na mumeo akakusifia, mke wangu mzuri, mke wangu umependeza. Leo hii usisubiri mwanaume atoe sauti akamsifie mwanamke mwingine. Mimi nataka nimwambie mwanamke anayeniangalia hivi sasa, ondoka na hiki kitu kwamba ni lazima mwili wako kwanza ndio uanze kuutengeneza ufanane ngozi kuanzia kidole gumba mpaka hapa kwenye nywele, na baada ya hapo ndo katafuta na urembo mwingine. Lakini muda wowote mwanaume akukute msafi, kwa sababu leo mwanaume anarejea anataka kula, anapotaka kula utamwambia subiri nikaoshe sahani, ama ndo nije nikutengee chakula, ama subiri nikaoshe bakuli ndo nikutengee chakula. Hivi akae asubiri? Njaa huwa haisubiri, njaa inahitaji kula muda wote, wakati wote, saa yoyote.
We.
Na, lakini Miriam, kwa kifupi labda najua muda uko nasi, lakini nafikiri huu ndio wakati bora wanawake uambie kuhusu yale makabati, labda uzungumze makabati mawili matatu angalau watie bidii ili wanaume waridhike.
Shukran. Na nimetafutwa sana mpaka Nigeria mpaka wapi, japokuwa muda umekwenda, kila mtu anataka kujua mwanamke ana draw 13. Mwanamke ana draw 13. Nimesema mwanamke lazima kwanza ngozi yako iwe vizuri. Hivi leo umekula maharage umemaliza, hujasukutua, hujafanya nini, mume anakurudi anataka kukubusu, anakutana na shombo ya samaki, anakutana na harufu ya cabbage, anakutana na harufu ya maharage. Lakini hiyo hiyo mume ni mume, anataka umuhage, umkumbatie shingoni, huku mtoto wa kike unamkuta sikio hivi, hebu jisugue hivi uone, alafu nusa. Hiyo ni draw ya ngapi? Nimezungumza draw hii na draw hii, lakini nitakuja kuzungumzia na draw nyingine. Unamkuta mtoto wa kike anaingia maliwatoni, ajui kusugua vidole vyake gumba kwenye pachupachu humu hata siku moja. Hebu niambie, yeye anajiita mtoto wa kike eh? Mtoto wa kike nimezungumzia, hii ni draw ya tatu, lakini mtoto wa kike ana draw 13. Ukijua kucheza nazo zile draw 13, wallahi ndio sifa ya mtoto wa kike. Mwanamke lazima uwe msafi, mwanamke lazima ujipambe, lakini mapambo yale unapojipamba usimsahau na mumeo, kwa sababu raha ya mwanamke ukaonekana nadhifu na mume wako pia akaonekana nadhifu. Na mwanaume pia ana draw 11, lazima zile draw za mume wako wewe ndio uzisafishe na uzijue, mume wangu draw yake ya kwanza, draw yake ya pili, draw yake ya tatu ni hifadhi vipi na niitunze vipi.
Mariam, kwa haraka haraka tu labda tutajie hizo draw 11 za wanaume ni draw gani?
Amalize za wanawake kwanza.
Draw 11 za wanaume.
Naam.
Ama umalize za wanawake.
Draw 11 za wanaume ni kama nilivyotaja kwa mwanamke kinywa, kama nilivyotaja draw 11 mwanamume anapua, anapumua, hizi pua usipozisuuza pia zinanuka, na vile vile masikio usipotoa utakutana na sukari guru. Tunaita huku Tanzania tunasema sukari guru. Unakuta imenata ile nta. Kuna wanaume ukimwangalia Lulu, wallahi ukiuliza unasema huyu ni mume wa mtu fulani. Tena unamkuta mwanamke huyo huyo ana mapambo, unamkuta mwanamke huyo huyo hana mapambo. Leo hii mwanaume, hebu jichukue sikio lako lipenyeze, alafu toa uone, utaona anatoka na nini. Lakini mwanamume huyo huyo ana mke. Lakini mke ndio unatakiwa umtunze mumeo, mke ndio unatakiwa umweke mumeo. Leo unamkuta mwanaume unajiuliza, huyu mwanaume ananuka nini? Cabbage ananuka nini? Kumbe kavaa nguo ya ndani siku 6 siku 7, hana wa kumstiri. Lakini huyo mwanamke unamkuta ana mapambo, ama huyo mwanamke unamkuta hana mapambo.
Okay.
Hapo sasa.
Mao, sijui unakubaliana na Bi Mariam?
Mao. Ni kweli kabisa, si urongo. Alafu kuna kingine socks, nakwambia hizi socks mtu anaweza kuzitoa ukatafuta kama ndizi zilizooza hata kuelewi ni nini. Kwa hivyo hasemi uongo, asema ukweli kabisa.
Bisafari unasema ndizi.
Kwa hivyo ni vizuri
Bisafari unasema ndizi, unamkuta soksi ya mwanaume imekaa utazani panya kafa.
zilizooza
Lakini huyo mwanaume ana mke.
haswa.
Soksi ya mwanaume ameivua ameiweka, mwanamke anatafuta soksi ya mumewe. Yule panya mtu anachungulia hivi, kumbe ni soksi ya mume.
Kumbe ni soksi hapo sasa.
Lakini
Alafu na kuna kitu kingine cha kumalizia, hawaambii mwanamume, si rahisi kuambia mke wake, mke wangu umependeza.
soksi imekaa hivi, soksi nyeusi.
Hata asante pia, chakula kikiwa kitamu hawasemi. Kwa hivyo hapo wanaume mjifundishe kusema asante, mjifundishe kuambia mke wangu leo umpendeza. Usipomwambia wewe ataambiwa na wengine.
Oh, semi kitu, nafikiri paliposalia tutatafuta siku, maana naona zimeguswa kabati.
Mimi naona mjadala uendelee.
Naam?
Kabati.
Huu mjadala uendelee, mjadala mrefu sana huu. Sababu unapojipamba mke lazima na mume umpambe.
Hizo kabati 11 naona pia zimemgusa Rashid, amecheka mpaka hawezi zungumza. Lakini tutakupigia simu tueleze zaidi.
Haya, na aendelee kabisa.
Tutatafuta muda, maanake pia mwelekezi wetu huko juu Roba anasema kwamba itakuwa vyema Jumamosi labda tukizizamia kabati zile kwa faida ya nyumba, maanake ukizizungumzia na mabinti wakizijua na kina kaka pia wakijua kabati 11 itakuwa tunazi
Hizo kabati
Kabati ni moja, lakini kabati ni huu mwili, ila ule mwili una draw 11 za wanaume na wanawake tuna draw 13.
watakuwa kweli kabisa
semi kitu. Mtatuambia alafu tutawajibika, haina neno, kuna lisilowezekana, tutazijua alafu tutazifanyia kazi kwa kweli.
hapo sasa.
Lakini kwa wote waliotuma jumbe kupitia kwa mtandao wa kijamii, hatuwezi zisoma, jumbe ni nyingi, lakini asante kwa kuchangia kwa njia moja ama nyingine. Tuendelee polepole tu, lakini majumba yetu mwisho wa kwisha yatakuwa imara kwa 100%.
Kwa heri mtazamaji.